Kuyashughulikia mambo ya kiroho yaliyoanzia tumboni mwa mama kama agizo la ukamilifu. Na nikawa nimezungumza ile Jumapili, nikasema kuna vitu fulani ili vitokee kwenye maisha yako inatakiwa ujizuie kufanya vitu fulani. Na nikakwambia kwamba huyu mzee Zakaria alikuwa na ombi amepeleka mbele za Bwana. Tunagundua vipi alikuwa na maombi? Kwenye ule mstari wa 13 Biblia inaposema malaika yule akamtokea akamwambia Zakaria, maana dua yako na sala imesikiwa mbele za Bwana, na mkeo Elizabeti atapata mtoto. Maana yake kwa andiko ili, kwa muktadha huu, walikuwa na uhitaji wa mtoto, na huu uhitaji walikuwa wamepeleka mbele za nani? Mbele za Bwana. Lakini Mungu anamtuma malaika kumuonya mzee Zakaria kwamba mkeo atakapojifungua huyu mtoto kuna mambo ya kuzingatia. Sijui mnanielewa? Mkeo atakapojifungua huyu mtoto kuna mambo ya kuzingatia kwa huyo mtoto. Jambo la kwanza la kuzingatia, huyu mtoto asije kunywa nini? Pombe au kileo. Kwa hiyo mtoto ili awe na maisha mazuri, ili aweze kufurahiwa na watu, ili aweze kushangiliwa na watu, sharti lako mzee Zakaria, huyu mtoto asije kunywa nini? Asije akanywa kileo. Na tukaa tumeenda kwa mzee mmoja anaitwa mzee Manoa kwenye kile kitabu cha Waamuzi, tukazungumza pale, kuna mtu mmoja anaitwa Samsoni. Samsoni naye alizaliwa hivyo hivyo kwa ahadi, ambaye mzee Manoa anakabidhiwa naye, anawaambia kwamba huyu mtoto atakuwa mwamuzi kati yenu na Wafilisti, lakini ili awe mwamuzi sharti namba moja asije kunywa nini? Kileo, yani ulevi. Tukatembea kwenye maandiko hayo mawili siku ya Jumapili ili tukuonyesha kwamba kuna namna fulani ili uweze kufika another level, ili uweze kufika kwenye ahadi, kuna vitu lazima ujizuie kufanya. Unatamani kufanya, unatamani kutembea kama wengine wanavyotembea, lakini kuna zuio, na hilo zuio ndio linalosababisha ufike kwenye hatima ya maono yako. Naongea na mtu mmoja mwenye uhai hapa anaelewa. Kwa hiyo nikatembea vizuri pale, nikapiga na mfano, nikamwambia ya kwamba kuna mwanamke mmoja alikuja akasema, mchungaji, mimi nilishamkataa mtu mkata mkaa, lakini yule mkata mkaa baada ya miaka kama 10 hivi baadaye ndio akawa mmiliki mkubwa wa supermarket kwenye mji wetu. Nikamwambia kwamba uliangalia kwa macho ya kibinadamu. Mtu anapokuja, mtu mwenye maono hatazami jambo kwa macho ya kibinadamu, anatazama jambo kama mtu mwenye future. Nikatembea tena kwenye mifano mingine, nikamwambia kwamba hata watu unaowaona ni wakubwa leo, kuna vitu walijizuia ili wasifanye. Kuna mambo ukifanya yanaharibu future ya maisha yako, yanaharibu ndoto ya maisha yako. Kuna muda una uwezo ukawa umekaa kwa ajili ya kuatamia maono, ukawa unaona kama unapoteza muda, kama unapoteza direction. Kuna watu ulioanza nao safari, unaona kana kwamba wanakupita, wanaondoka, wana maisha mazuri, lakini mwisho wake utaona kwamba wanaanguka, na wakianguka hawana namna ya kuinuka, kwa sababu walianza maisha bila kujizuia. My God, my Lord. Inanikumbusha miaka michache ya nyuma, wakati tumekuja Chanika kuanza huduma. Tulianza huduma Vikindu, tulianza na kanisa kubwa. Kanisa la Vikindu ni kanisa la tofali. Mje mtembelee kwenye akaunti yangu muone jinsi tulivyokuwa mimi na mke wangu tunabeba zege, tunajenga lile kanisa la tofali, lina madirisha ya mbao kwa staili yake. Miaka fulani ya 2015 16